Basi mpaka Rayvanny naye kaamua kuongea na kumpa pole kijana Jay Melody. Inaonekana kabisa kwamba haya ni mazito. Unajua, kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram Rayvanny Vanny Boy tena kwenye Insta story, na akaamua kumtagi moja kwa moja mdogo wake Jay Melody ambaye kwa sasa anakumbwa na sakata la kuchukuliwa nyota yake na msanii Diamond Platnumz. Na haswa ambacho Rayvanny ameweza kukidedicate ni kwamba yani katika mziki kuna mambo mengi sana ambayo Watanzania hawayafahamu kabisa. Yani issue ya kusikia Diamond anachukua nyota za wasanii, watu wanachukulia ni kama utani na watu wanachukulia pia ni kama issue ambayo haiwezekani kwa msanii kama Diamond Platnumz. Unajua kwamba Rayvanny yani baada ya kuachaga pia kuwa karibu sana na Diamond, ilikuja kusikika kwamba kulikuwa na figisu na fitna ambazo alikuwa anafanyiwa kwa lengo pia la mziki wake usifanye vizuri. And of course pia akatambua moja kwa moja kabisa kwamba yani msanii ambaye anatumia njia za kutaka kumbania yeye asifanikiwe ni msanii Diamond Platnumz. Na kama unakumbuka kipindi kile akaanza pia naye Rayvanny kuanza kurusha madongo kwa kuzungumza kwamba anafahamu kabisa kwamba kuna watu wanatumwa na anaelewa kabisa kwamba maisha na system yote ya kimziki, kuanzia kwa wale watu ambao wamekuwa wakienda kwa mganga na hata pia issue za kutengeneza fitna Rayvanny asifanikiwe na pia hata ngoma zake pia zisifanye vizuri. Rayvanny anatambua vizuri maisha ya mziki na hata siri ya mziki wa Wasafi, anajua kabisa pia siri za Diamond Platnumz, amekaa karibu. Kwa hiyo moja kwa moja harakati ambayo kwa sasa inamkumba mdogo wake Jay Melody kwenye mziki anaelewa kabisa, na ameweza kutoa pole na kumwambia kwamba uwezekano wa Jay Melody pia kufanya mziki mzuri inawezekana, ana talent ya kutosha na kila mmoja anafahamu kwamba Jay Melody ni miongoni mwa wasanii na vipaji ambavyo Tanzania tumebarikiwa navyo, sema tu labda havijapata pia kushikwa mkono vizuri, lakini miongoni mwa wasanii pia ambao wana uwezo mkubwa na uwezo wa hali ya juu sana basi ni Jay Melody. Sema tu changamoto ni kwamba kuna baadhi ya wasanii pia ni kama wanaona wivu na kuona donge kwa wasanii kuwa na talent ya kipekee sana, lakini issue ambayo hapa imeongeleka, imeonekana kwamba Rayvanny anakubaliana moja kwa moja kitendo cha kumpa pole Jay Melody, lakini pia na kuzungumza kwamba mziki una mambo mengi. Hivyo Rayvanny ameweza kumshauri mdogo wake kwamba inabidi akaze na aweze kuangalia namna gani ambavyo anaweza akaswitch na kuhakikisha kwamba mziki wake unafanya vizuri. Kwa hiyo it means kwamba yote ambayo kwa sasa Jay Melody yamemtokea alichoshauriwa na Rayvanny, na hata nimeona pia wasanii mbalimbali na mashabiki pia wameweza kukubali kwamba yani Jay Melody kwa sasa asikate tamaa na asitumie hasira labda kwa kuwa kwa nini haeleweki kwenye mziki, anaweza akafanya maamuzi haya. Yani issue ya yeye pia kusema kwamba labda aache mziki ama kwa sasa anaona kwamba mashabiki hawampendi na hawamtaki, kitu hicho kwanza akitoe, akae atafakari na angalie nyota yake anaioshaje na maisha yake yanakwendaje ya mziki, kwa kuwa akikubali hiyo hali ya kwamba nyota yake ni kweli imechukuliwa alafu akaamua pia kudelay, maana hapo Jay Melody ni lazima atapotea kwenye game. Lakini kiuhalisia ni issue ambayo imezungumzwa ya kiukweli na kiufundi kabisa. Jay Melody kwa sasa anahitaji msaada wa hali ya juu sana. Unaweza ukajiuliza msanii ambaye pia hatukuwahi kuamini anaweza akachukua nyota yake na maisha yakaja kuwa magumu, basi ni msanii Lavalava. Unaweza ukajua ni kwa nini kabisa Lavalava pia nyota yake ikawa imefifia moja kwa moja, na miongoni mwa wasanii ambao dakika za jioni walikuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Kubali ama ukatae, ama msanii yoyote wa WCB anaweza kaulizwa swali hilo na akakwambia kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na Bigi Simba kama Simba basi ni Lavalava, lakini leo hii wako wapi? Ukijitahidi sana kuwa karibu na Diamond na ukaonekana kwamba labda pengine wewe ndio Bennett naye, basi siku ukija kupotea kwenye ramani unapotea vibaya sana. Hivyo mpaka sasa pia Jux anatahadharishwa na kuonekana kwamba Jux kwa sasa anafanya kazi na Diamond, na ni kweli kabisa wanafanya kazi vizuri na wanaiti, lakini miongoni mwa kitu ambacho pia Jux atakuja kujijutia basi ni kuja kudrop kabisa kwenye mziki, na akija kudrop kwenye mziki basi Jux atapotea mazima moja kwa moja. Yani Diamond Amekuwa na nyota hiyo ya kukuzubaisha ukafanya naye kazi na kweli kabisa ukawa unaamini kwamba utaenda kama kilichofanyika kwa Jay Melody. Ni kweli kabisa alimshirikisha kwenye ngoma yake na akafanya poa na maisha mengine yakaendelea, na kila mmoja akawa anaamini Diamond ameweza kumsupport Jay Melody. Lakini baada ya kolabo ile, je, Jay Melody yuko wapi? Baada ya Lavalava kuwa karibu sana na Diamond, leo hii yuko wapi? Kwa nafikiri jamani, ni vitu ambavyo inabidi tuvifikirie na kuamini kwamba inawezekana kwa Diamond kuchukua nyota Jay Melody na ya wasanii wengine, kwa kuwa ndo tabia yake, na ndio maana Rayvanny ameamua kumpa pole na kumshauri kwamba Jay Melody kwa sasa inabidi asikasirike na asipanic kwa kuacha mziki ama pia kuchanganywa na ili wimbi la mashabiki ambalo limekuwa likimwattack sana kwenye mitandao ya kijamii. Inabidi atulize akili na angalie ana switch vipi na anarudije tena kwenye game na kufanya nyota yake iweze kung'aa na mashabiki waweze kumpokea kama kawaida. Cha msingi tukutane kwenye comment hapo.